Katika kile ambacho kinaonekana kuwa kujikinga kutokana na ufichuzi wa mienendo isiyofaa ya wabunge, mtazamaji, mapema hii leo waheshimiwa katika bunge wamepitisha sheria itakayomweka hatiani mwanahabari yoyote ambaye atakayetoa habari zinazoshusha hadhi wabunge machoni mwa Wakenya. Hatua hiyo, mtazamaji, inatokea wakati ambapo vyombo vya habari nchini vimekuwa vikifichua sakata za ulaghai miongoni mwa wabunge na vilevile kupitisha sheria zinazotupilia mbali mahakama. Jeff Kirui anaarifu zaidi.
Wanahabari wamepata pigo kufuatia hatua ya bunge la taifa kupitisha mswada uliowasilishwa na mbunge wa Eldas Adan Keynan. Mswada huo tata unapendekeza faini ya shilingi nusu milioni kwa wanahabari wanaotangaza taarifa zinazoeleweka kuwa za kulihujumu bunge.
If you don't want to be criticized, then you can only survive if you stick with your wife and your children in your house, then nobody can say anything about you. But if you become an MCA or a public servant, be ready for the consequences, Mr. Speaker.
Hapo Jumatatu, Keynan alionekana kusalimu amri na kuandaa mabadiliko kwenye mswada huo tata wa nguvu na hadhi ya bunge wa mwaka 2014. Lakini ulipofikishwa bungeni ukapata pingamizi kali.
Are we just going to allow false and scandalous information to be written about us merely because we are members of parliament?
Okay.
Yeah, this is a good clause, and I totally oppose the deletion of this clause.
I put the question, which is that clause 34 be deleted. Will as many members as of that opinion say aye? Aye. Will as many members as of a contrary opinion say nay? The nays have it.
Kifungu cha 27 kilichoondolewa kilikuwa kikiwazuia wanahabari kupeperusha vikao vya bunge bila kibali, hivyo basi kuwafungia nje wananchi wanaotaka kufuatilia utendakazi wa wajumbe wao. Kifungu cha 34 kilichopitishwa kinawazuia wanahabari kuonyesha wazi yale wanayoyafanya wabunge, hasa wakiwa bungeni. Kuu zaidi ni kifungu cha 35 ambacho kinaagiza kwamba wanahabari watozwe faini ya shilingi nusu milioni iwapo wataangazia taarifa wasizokubaliana nazo wabunge. Kipengee cha 33 cha katiba mpya kinaangazia haki za raia kupata habari, na hatua hii ya wabunge ni tishio kwa haki hiyo. Jeff Kirui, KTN Leo.